Salam alaikum, Ijumaa Karim kwa Waislamu wote. Guys, leo nataka tuongelee dawa. Dawa yenye majani yenye iko hapo kwa nyumba kwako. Maybe mti uko nayo hapo, maybe unaonanga mti yake mahali na hujawahi kujua kuitumia. Guys, na hapa mi sisemi mtu afanye hivi. Wakati mnaonanga watoto wamefungwa sihiri, kanyuzi kamefungwa maybe kwa mkono, hapa kwa kiuno, ama kakitu kamefungwa na kameshonelewa kakitu, hii ni hii majani. Lakini mimi sisemi mwende mfanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo hiyo itakuwa ni shirk. Sawa. Hii majani ndio watu wanga wanaitengeneza, wanaifunga. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hii majani ukikuwa nayo jini ya kukaribi na mchawi ya kukaribi, sawa. Lakini kwa sisi Waislamu hiyo sio njia ya kutumia ati ya kujifunga tuvirisi mahali ati tu, hapana. Kwa Uislamu hiyo ukifanya hivyo unakuwa umetoka nje ya, umefanya vibaya, haifai. Kama ni kuitumia, itumie kufanyia dua, kuomba, sawa. Lakini si unajifunga funga tu vitu ati twairisi, kwa sababu Mungu ako ndani ya mioyo zetu na tunatembeanga na Mungu kila mahali. Kwa hivyo once umefanya maombi, ile maombi inakuwa yenye kukinga kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo haina haja uchukue tu vitu ufungilie kwa mwili yako ati ikiwa ni njia ya kujikinga. Hakuna mtu, hakuna kitu inakinga isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio anakinga. Na hii mti ni mti inatumiwa kila mahali. Mimi sahii niko Uarabuni, niko Qatar na tuko nayo tunanunuanga kwa supermarket, na ni dawa ya uvimbe. Kwa mfano mtu akiwa na fibroids, unachukua majani yake, unasaga, unachemsha, unachanganya na black pepper, unachanganya na ginger, unachanganya na oregano na unafinyia ndimu kando. Hiyo ni dawa ya fibroids. Watu wengi wametumia na wamepona. Mimi kuambia alhamdulillah. So ni dawa ya pressure. Niliwaambia tutakuwa tunatibu kama muti Mwenyezi Mungu ameijalia inaweza inatibu magonjwa na pamoja magonjwa ya kishetani. Mimi nitakuwa nikiwaambia ndio mfaidike. Na ninajua nimewaambia vitu nyingi. Kama wewe ni mtu mwenye unaangalianga video zangu na unaandikanga, ninajua unafaidika sana. Na nitawaambia dawa moja yenye nilitengeneza juzi, na hii dawa imenisaidia mpaka wakati mwingine nasema ai, kwani, lakini juu ninajua zile dua nilieka pale, kwa hivyo lazima inisaidie. Kuna kwanza mama aliniuliza kwa TikTok, aliniambia mtoto wake halali. Unaona? Aliniambia mtoto wake halali. Na nilikuwa nimeongelea siku ingine pale nikawaambia kama mtoto ako na shida ya kulala ni nini ufanye. Guys, kuna kitu moja, kuna shetani uwanga anaingia kwa nyoo zetu ama jini. Huyu ni jini. Shetani ni na majini ni watu wa aina moja. Huyu jini akikuingia anakutia kitu inaitwa wasiwasi. Unaona? Anakutia wasiwasi. Hauwezi ukalala. Mtu mwenye wasiwasi halali kwa sababu anastuka. Hauwezi ukalala kwa sababu shetani ako ndani yako anakusumbua. Ukiwa mbali na mke wako unaona mke wangu tu anafanya umalaya. Ukiwa mbali na mume wako anakutia, huyu shetani anakutia wasiwasi, anakuonyesha mume wako anafanya umalaya, ameenda mahali ako na mwanamke. Yaani anakutia wasiwasi, anakuvuruga, anakuonyesha kila mtu pale kwa ploti, kila mtu anakuroga. Yaani anakutia wasiwasi. Baadaye utakuja kuacha mke wako, utakuja kuacha mume wako. Kama ni mtoto wako anamtia wasiwasi, unapata mtoto ako mzuri kwa darasa, mtoto wako anafanya kila kitu vizuri mpaka mwalimu anakupongeza, lakini ikifika siku ya mtihani mtoto wako anaanguka kwa sababu ule jini, ile shetani inamuingia. Wakati wa mtihani mtoto wako anashikwa na wasiwasi, anaandika vizuri, kama ni answer anaandika vizuri, anashikwa na wasiwasi, anaivuta mpaka aandike vibaya. Huyu bado shetani anaingia ndani yako. Ni watu wangapi umesikia wameacha kazi? Kuna mama aliniambia kijana wake ameacha tu kazi ya, amepata kazi ya jeshi na ameacha bila sababu. Bila sababu akaacha.
Huyu shetani pia ndio anakuingianga, yani anakuharibia kila kitu, anakuingia wasiwasi, unaona nikienda kule sasa naweza nikafanyiwa kitu, nitashutiwa, nitafanyiwa hivi, nitafanywa, nitadhuriwa, mpaka unaacha kazi. Unaacha kazi juu ya wasiwasi. Kama sisi wafanyikazi unapata anaweza huyo shetani wa wasiwasi, jini, unaweza ukatupiwa jini wa kukusumbua. Unafanya kazi ya Mwarabu vizuri, alafu unaenda unairudia unaichafua. Unapanguza dirisha vizuri, unashikwa na wasiwasi, unaona ai ijang'ara, unaenda unaichafua tena. Hivyo mpaka ile siku mtakosana na yeye, uvutwe kazi, ugombanishwe kila siku, unagombanishwa juu ya wasiwasi wako. Sasa wewe umetumiwa wasiwasi ndio ukumalize guys. Niliwaambia, unaona shetani ako na uwezo ama majini yako na uwezo wa kuingia ndani ya mwili yako, wanatambaa na veins zako na damu yako kila mahali, wanakuingia kwa roho. Juu wanajua wakishaingia kwa roho yako watakucontrol venye wanataka, juu roho ndio binadamu. Unaweza ukapata ameingia ndani yako, umeshikwa na pressure. Ndio nawaambianga kuna pressure za kichawi, ana pressure, unaona, juu ako ndani ya moyo wako. Shetani anaweza ingia kwa roho yako ushikwe na stroke, ugande juu ya jini tu. Imagine jini tu anakufanyia hivyo. Anaweza ingia kwa ndani yako ushikwe na sukari, anakupandisha sukari inakuwa sijui ngapi, hata huwezi ukakula hata queen cake. Imagine, anakufungia kila kitu, mpaka tendo la ndoa bado anakufungia. Ndio unaonanga sometimes hata watu wako na sukari sometimes wanashindwa kufanya tendo la ndoa. Shetani yuko na gazi. Niliwaambia tusipoomba, tusipozoesha kuombea hata chakula before ukule, sisi Waislamu tunaambiwa sema bismillah, usikule hiyo chakula na shetani. Shetani asikuja kutemea chakula kwa jini akutemee mate kwa chakula yako. Kuwa mwenye kuombea watoto wako, fanyia watoto wako maombi. Na ndio maana sisi Waislamu kuna hii sura inaitwa Suratun Nas. Sawa? Haki hii sura, yani mimi nikiamka hivi kitu ya kwanza ninaambianga Mwenyezi Mungu aniwezeshe kusoma hiyo sura. Hata wakati niko tu kazini mi naanzanga kuisoma, kwa sababu hiyo ndio sura yenye itakuepusha na mashetani. Kwa hivyo twende niwaonyeshe hii majani utumie. Mkristo, niliwaambia tunaabudu Mungu mmoja. Wewe ndio unajua venye utajiombea. Hata mimi kitambo nilikuwa Mkristo na nilikuwa nikiomba mpaka nikafika wa leo nikakuwa Muislamu. Kwa hivyo Mkristo wewe utajua venye utajiombea, ama utaenda kuombewa na pasta wenyu ufanyiwe total deliverance, hapo sijui. Lakini Waislamu hii majani unaweza ukaifanyia rukia, ukaisomea suratu Fatiha, ukaisomea kuratu Kurusi kama mtoto wako halali, ukaisomea visomo zote zenye unajua ni powerful, na ukatumia na ukaona mambo yako yakibadilika. Ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa kansa, ni nzuri kwa uvimbe wa aina yoyote, inaongeza nguvu za kiume, unapaka kwa nywele kama nywele. Na nishaambia wamama wengi, nikitaja hii kitu kuna wale wamama wananifatanga direct sasa hivi watajua ninaongelea nini. Niliambia wamama, ukitaka usimee mumvi, grey hair ama mbwe, nywele za white, ukitaka usimee, zoea kukunywa hii majani, my friend, hutamea. Mimi nimefikisha umri wa kumea nywele nyeupe, hata nimechene, sijui kwa nini hazikuji. Na kumea nywele nyeupe haimaanishi wewe ni mzee. Kuna za ukoo, kuna za stress, kuna za age. Sasa hizo za stress hazitakupata, hata za ukoo hazitakupata. Juu hizo jinsi zenye zitafanya hiyo ukoo zimee, itamalizika na hii dawa. Ukipaka kwa nywele inakuwa nzuri, huwezi upata dandruff, na unajipaka kwa uso. Kama mnaweza kumbuka zile video za mwanzo mwanzo nikijipaka kwa uso, unakuwa msmart, unakuwa mrembo. Kama maybe umefanyiwa sihiri, umefanyiwa ayun, jioshe nayo mafuta yake. Unaweza ukatengeneza mafuta, nilionyesha namna ya kutengeneza mafuta, unajipaka. Na in fact hii, oh, gaifafa, poleni. Nimesikia kujikuna. Mi video siwezi nikadelete hii video juu yako kwa kitu nimefanya, but tutaendelea. Lakini nimesikia kujikuna makwapa. Na mnajua kuna sehemu zingine hazinanga adabu. Hiyo kwa mkuno ikikuja utastukia umejikuna. Kwa hivyo poleni sana my watu wangu, mnisamee kwa hiyo. Wacheni tuende next, lakini niwaonyeshe majani, niache story nyingi na nijikune. Guys, wacheni niwaonyeshe majani yake, iko tu hapa. Na kuna yenye imekauka iko huko mbali kwa store, sitaonyesha. Hii Inaitwa curry leaves. Curry leaves hii. Na Kiswahili inaitwa mvuje, mvunje, mvuje, mvunje, kwa sababu ya kuvunja vunja, kuvunja vunja vichawi ama vitu kama hizo. Sawa, inaitwa mvunje, inavunja kila kitu. Hii majani na Kikamba si naweza kuwa nimesahau jina yake na Kikamba. Yeah. Alhamdulillah guys, mnaona venye leo niko na tabia mbaya. Hii hata ukiangalia, mtu akiangalia anaweza akajua ni matawi gani hii. Ina harufu nzuri sana, inanuka. Unaweza ukapika chai nayo, unaweza ukatengeneza, inakuanga na mbegu, tumbegu tudogo. Na uto tumbegu ni tuzuri sana, unaweza ukachukua ukatukausha, then ukaweka mafuta ya olive oil, ukatengeneza mafuta venye watu niliwaonyesha kutengeneza mafuta, na ikakuwa ni mafuta nzuri sana ya kujipaka. Na utaifanyia dua hiyo mafuta, utaisomea visomo, utasomea maombi, ukijipaka unakuwa uko protected. Kama venye mnasemanga mafuta ya upako. Kwani mafuta ya upako si inakuanga tu imeombewa, ndio ukijipaka inamaliza kila kitu. Hii unaweza ukachemsha ukakunywa. Nilishafundisha watu na nishatoa video yake kitambo, nikafundisha watu venye nimewaambia. Unaweza ukachanganya na pilipili manga, black pepper, oregano na turmeric, ginger, na ukakamulia chini lemon ama lime. Ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na fibroids. Sawa, ni nzuri sana kwa mwenye ako na pressure. Kuna mama ametumia hii na aliniambia saa hii pressure yake imeisha na vitu kama hizo, sitasema zaidi ya zile magonjwa alikuwa nimemtibia. Sawa, but pressure ameniambia alikuwa na pressure yenye mpaka anatumia dawa. Ameniambia already pressure yake imeisha, lakini nimemwambia apate ushauri wa daktari. Mtu asiache dawa kwa sababu amekunywa majani kama hii, juu maybe hautakunywa kila siku. Sawa, na dawa za pressure maybe unaweza ukakumbuka kutumia kila siku. Unaweza ukachemsha, unaweza pika chai nayo. Na hii curry powder kwani inakuanga nini? Hii ndio inatengenezanga curry powder ama curry powder yenye inasifika na inatumiwa na ulimwengu mzima. Niko nayo hapa lakini sitaonyesha, itakuwa ni kama na brand vitu zenye hazina malipo. Tuko nayo hapa tunapikianga, ni nzuri sana. Hata niliambia baba mwingine nikikuja Kenya ako na hoteli, nimwambia nitamletea hiyo curry powder ya huku aone ni original na ni nzuri sana. Nzuri sana. Ukipikia mume wako chakula nayo mbona anapagawa? Yaani hiyo siku wewe sijui unapelekwa out, kesho yake utapika kwa nyumba. Ni nzuri sana, inatia chakula ladha. Bila hiyo hata siwezi nikapika huku chakula. Hey, naambia Waiguru imeisha, anunue. Hata juzi nimemwambia anunue, amenunua mbili. Moja ndio hiyo stock naiona na ingine iko hapa. Guys, Mulika Mwizi yako hapa, ndio maana nashindangwa kuonyesha kila kitu. Sasa niko chini ya Mulika Mwizi. So guys, kama venye tumesema, tumia curry leaf ujiponye, na kuna kuanga na capsules za curry leaves. Kuna capsules za vidonge. Sasa wewe ukikataa kutumia hii majani fresh yenye ununue kwa duka ununue, utaenda hospitali uziwe pesa nyingi, kitu yenye iko hapo nje miti badala utumie. Hizi ndio zinatengenezanga dawa. Ndio hutaipatana na muhindi mgonjwa ugonjwa yoyote, kwa sababu hizi zinatumikanga sana na Wahindi, wanazipenda. Na in fact hizi zenye tunatumia, but hata huko Uarabuni ziko, hizi miti ziko. Sawa? So si utumie. Si uchemshe hii maji uoge nayo. Kama unahisi uko na nuksi, kama unahisi uko na vitu haziendani kwa mwili yako. Sasa kama wale watoto wenye nimewaambia hizi watu walikuwa wanatumia kutengeneza kakitu, wanashonea kanguo, watoto wanatembelea nayo. Kwa sababu ukiwa na hii majani, shetani, majini na wachawi waweze wakakudhuru. Lakini sasa hiyo ya kufungia kakitu, kwa sisi dini yetu ikubali. Chukua majani yake, isomee dua, oga nayo, utakuwa protected. Sawa? Sometimes inachomangwa kwa nyumba, unakausha unaichoma kwa nyumba. Hata ikiwa mbichi unaweza washa moto kwa jikoni na uwashe nyumba.
Soma visomo zako pale, mashetani kote naenda na wachawi. Hii moshi wataisikilia mbali sana. Na ndio niliwaambia sometimes chomangeni every week, chukuangeni hizi matawi tunawaambianga chomangeni kwa nyumba zenyu. Kitambo mimi kwetu nilikuwa naona tukifanyanga hivyo. Tunachoma mpaka umbu zinaenda, vitu zinaenda. Sometimes tukiwa watoto tulikuwa tunasikia uoga. Kwanza kuna kitanda yangu, vitanda twa watoto, niliachanga kulala hapo juu nilikuwa nasema naonanga Kaini. Kaini, mimi nilikuwa naonanga Kaini. Guys, mpaka wa leo nikiambia watu wetu ndio ule Kaini, wote watakimbia juu mimi nilikuwa naona Kaini. Yaani mimi nilikuwa naona Kaini nikiwa mdogo. Hii kitu sijaiwaambia. Leo tu wacheni niwaambie. So kuna majani fulani ilikuwa inachomangwa na hiyo mti, labda niulize babangu inaitwaje. Hiyo mti kwangi common na ilikuwa Thika, ilikuwa inachomangwa sana. Nikianza hizo tabia za kuona Kaini, nilikuwa nachomewa hiyo mti ikiwa mbichi. Tunawasha jiko tunachoma ndio niache kuona Kaini. So mimi nilikuwa naonanga Kaini. Hiyo ni njia moja ya uchawi ama majini tu yani. Unatiwa, niliwaambia shetani huanga vitu mbili sisi wa binadamu tunakuanga nazo. Tunaogopa kifo na tunapenda mali. Vitu mbili. Ukiambia binadamu atakufa, umemtia uoga. Na ukiambia binadamu atapata mali, utamtia, anaweza fanya kitu yoyote ndio apate mali. Ndio unajua, ndio unaona leo hii tunakimbizana na kukua watu wakubwa, tukue na pesa, tukue watu wakubwa, si mnaelewa? Ukienda kwa mganga ni nini kitu ya kwanza anakuambianga? Juu yeye anajua uoga wa binadamu. Juu huyo mganga yeye ako na jini wa kumsaidia, anakusoma, anajua ile kitu unaogopa. Akishajua ile kitu unaogopa, anatumia hiyo kitu wewe kucontrol, kukufanya venye anataka, na hiyo pesa yako utatoa. So akikwambia utakufa, utaogopa, tunaogopa kufa. Akikwambia na kutengeneza ukuwe mkubwa, upandizwe kazi, cheo kazini, ukuwe mtu mkubwa, ukuwe minister, ukuwe sijui nini. My friend, si utafanya ile kitu utaambiwa, hata kutoa mtoto wako si utatoa. Juu sisi binadamu hiyo ndio udhaifu wetu. Kwa hivyo ndio mnaonanga shetani akichezanga na sisi na hizo vitu mbili, kifo na mali. Unaona, hizo ndio zile vitu kwa dunia tunakimbizana nazo, zinafanya tumesahau vitu nyingi nzuri. Tumesahau kuna amani, kuna peace, kuna nini, lakini sisi tunakimbizana na vitu kama hizo na tunaogopa kufa, na tunajua vizuri sana tutakufa tu, lakini hakuna mtu mwenye anapenda kufa. So kwa ufupi guys, tumia hii majani, unaweza ukatengeneza mafuta yako ya kuji, kama uko na mtoto wako anasumbuliwa na vitu kulia usiku, niliwaonyesha namna ya kutengeneza hii mafuta. Hii mafuta mnaona mpaka wa leo sijaitoa kitunguu saumu, mnaona kivumbazi haiharibikangi. Unaona? Hii mafuta imenisaidia sana na nilifanyia dua. Guys, mimi nilisema sijali, ninuke kitu, ni heri ninuke kitunguu saumu na niepuke nuks. Nilisema wacha ninuke kitunguu saumu, lakini mimi visirani isinifuate. So mimi nikiamka asubuhi, kitu ya kwanza ninajipakanga. Na sitakangi kujua. Tena nakuanga mbaya sana, alafu mimi ndio nakuanga huku jikoni. So hata mtu akisikia nikinuka kitunguu saumu anajuanga ni chakula ya jikoni. Na nimeona change nyingi sana guys. Sijui hata nita explain aje. Mpaka kulala ninalala kama mtoto guys. Na unajua ukilala ni nzuri kwa afya yako. Mimi ninalala mpaka kitambo singeweza kulala na njaa. Siku hizi tunalala na njaa hivi. Hata njaa inisumbui guys. Juu unapata usingizi, ukilala unasahau kila kitu. Ninalala vizuri, ninaamka vizuri. Ninalala, ninaamka kufanya ibada zangu vizuri nikiwa fresh barida. Na ndio mnaonanga siku hizi watu wa TikTok siwezangi kuingia live. Hata kuna siku ingine nimeingia live nimelala. Nimeteremsha tu simu hivi na nikashikwa na usingizi na nikalala. Kwa sababu gani? Hakuna kitu yoyote inanisumbua. Sometimes tunasumbuliwa tu na vitu kwa vitu zenye ziko, mashetani wanatusumbua na hatujui, wanatunyima usingizi na hatujui. Kwa hivyo niliwaambia ukiwa na mtoto wako, wewe mwenyewe tengeneza mafuta yako, chukua kivumbazi eka, kitunguu saumu, olive oil. My friend, na kama uko na muriani pia, kama una kivumbazi na uko na muriani iko sawa. My friend, chapa dua pale. Eka dua, eka maombi yenye unataka na Fatiliza, ambia Mungu zile vitu zote unataka. Kama unataka amani, unataka peace, unataka kila kitu, Mungu atakupatia. Especially wenye watu tunakuanga kwa hizi kazi za hawa watu. Mnajuanga ile kitu tunatakanga ni peace peke yake. Ufanye kazi zako na amani, umalize uende kwenu. Na hiyo peace haiwezi ukaipata kwa nyumba ya Mwarabu kama wewe si mtu wa kuomba, kama wewe si mtu wa kuamka usiku kuomba. Haki, mimi ninakwambia ni ngumu sana kupata. Juu mivurugo inakuanga nyingi sana. Na bado kwa hii nini? Hii curry leaf. Nimewaambia unaweza ukatengeneza mafuta yako hivyo venye kama kivumbazi ukachanganya na kitunguu saumu, ukachanganya na olive oil, ukaibonda bonda hivi, unapaka mtoto wako. Ule mama mwenye aliniambia mtoto wake anamsumbua, paka mtoto. Mtoto wako akienda shule, chukua hiyo mafuta juu unajua hii hata usipoweka kitunguu saumu ina work tu. Tengeneza mafuta yake mtoto, na hiyo mafuta ndio utakuwa unajipaka wewe na mtoto na watoto wako na mume wako. Juu hii haitakuwa na harufu yoyote, hata kivumbazi nanga harufu. Sasa hii ya kitunguu saumu kwa unajipaka usiku wakati unalala, na kama uko na mume, my friend, mujipake nyinyi wawili ndio mnukanie nyinyi wawili. Isikuwe unanuka kitunguu saumu na mwenzako anuki, kwa sababu unajua, si unaelewa, ukiwa na mume unafaa unuke vizuri. Kwa hivyo nyinyi ndio mtatafuta time yenye mtakuwa mnajipaka. Kama ni mchana ndio wakati wenye mnafanya tendo la ndoa, mnakuwa vizuri. Unaweza ukaikula venye ninaikula ikiwa mbichi. Kama uko na unataka kutibu pressure, chukua majani yako kadhaa, tafuna. Sukari, chukua majani yako kadhaa, tafuna kama utapata ikiwa mbichi. Inakaushangwa, inasagwa. Ama unaiweka tu hivi kama imekauka, inashaganga polepole. Mnaona? Wenye wanakulanga mogoka. Najua mnajua. Ni tamu, si kali, haina taste yoyote. Nzuri kabisa. Tafuna hivi. Kama kuna mtu unaenda maybe unaona mtu atakukoro, umeitwa kuja hapa haraka, ma team strong. Unajua pale unaenda kuteteshwa na unateteshwa juu ya ile kitu hujafanya. Chukua kamoja, tafuna, sema bismillah, najikinga na kila shari, najikinga na kila shari ya watu, ya wanyama, ya mashetani yote. Tafuna, fanya dua zako kabla ufike kwa huyo mtu mwenye anakuita, ende hakuna kitu ataweza kukelelesha. Atafunga mdomo, atakuongelesha kwa uzuri venye inafaa. Juu mtu pia anaweza kuwa ako na mashetani zake huko zinamsumbua, hata kuleta hizo mashetani zake kwa sababu umetafuna na umefanya dua. Sasa unafanya dua, unatafuna hivyo, umetafuna. Hiyo tu majani kama hiyo, pressure hakuna, sukari inakuwa control vizuri, kansa hakuna, uvimbe hakuna, uso wako inakuwa nzuri, unakuwa msmart, mbue, nywele nyeupe hakuna. Niliwaambia mnajitibu kuanzia kwa ndani ndio itoke nje. Ugonjwa inaanzianga ndani inatoka nje. Uzee, sasa unazee, tunajiona uko mzee, ulianza kuzeeka ukiwa 22 years ndio binadamu anaanza kuzeeka. 22 years ndio tunaanzanga kuzeeka. Kwa hivyo mwenye ako 40, mwenye ako 22 years, my friend, sisi wote ni wazee. Tunaenda. Kila mtu anazeeka kulingana na miaka yake. Mtu anaanzanga kuzeeka akifikisha 22 years. Kwa hivyo ndio unasikianga under 16 ndio ule mdogo kabisa. Unaelewa? Ukishafikisha 20 unakuwa mzee mwenzangu, tusukume maisha, tukule vizuri, tuepuke magonjwa ya migongo na arthritis na zingine. Na ni nzuri kwa arthritis, nilikuwa nimesahau kuambia, na ni nzuri kwa ini na inaosha kidney. Hiyo faida yote niambie, pamoja na ya kufukuza mashetani, utakosa kweli? Utakosa kweli? Sujibambe. Na msisahau kusubscribe na msisahau pia kufinya na ka notification. Hii video itakuwa inakugoja tu hapo mpaka ile siku utapata bundles, ukuje uiwatch, ulearn, ujue kuendesha familia. Sisi wanawake ndio vikingi za pale kwa nyumbani. Sisi ndio tunaangalia kila kitu pale nyumbani. Tukiteleza, familia yote inateleza. Sawa? Ukiwa mwanamke umeshajua kufanya maombi, ushajua kutumia vitu kama hizi kutibia watoto, mtoto akilia usiku ushajua Chukua kitunguu saumu na gonga. Unaona venye nimekula, nasikia kamwili kangu kakichange, nasikia mpaka kwa miguu imechukuliwa na damu shua, imeenda. Unaona, chukua ka kitunguu saumu, gonga, fanyia mtoto dua, somee mtoto maombi, basi mtoto analala. Hautasumbua babake kule usiku kuamsha babake kumwambia au. Kuna siku moja, wacha niwapigie kastori ka mwisho ndio niende. Nilitoka vacation, nilikuwa Dubai, nikatoka vacation nikaenda Kenya. Kwenda Kenya nikaenda Kisumu, nikachukua mtoto wangu mdogo, tukaenda na yeye Murang'a kwa sister yangu. Mi nakuanga homeless, sinanga mahali pa kukaa. So mi nikaenda kwenda hiyo usiku, wacha mtoto agonjeke. Wacha mtoto agonjeke. Sasa nikashindwa nitaanzia wapi. Huu mtoto mimi nimekaa miaka 3 sijuangi ni nini namsumbuanga. Huyu mtoto amegonjeka. We, mi nikapigia nyanya yake nikamwambia shosho, mtoto ni mgonjwa, anatetemeka, sijui hata mi sielewi. Mtoto akaniambia hii ako na shida gani ama ni malaria? Nikamuuliza ati malaria eh. Aya, sikumbuki hata shosho aliniambiaje. Hey, mtoto wacha aanze kutetemeka hivi. Mtoto anatetemeka na anakuwa moto. Nikasema Mungu wangu, mtoto wa wenyewe. Mimi nitasema nini na nimechukua mtoto wa wenyewe akiwa mzima? We, nikachukua simu nikapigia babake nikamwambia we, mubaba, mtoto anatetemeka hivi. Hivi mtoto anatetemeka hivi hata hawezi simama. Ii? Babake akaniambia fanya hivi. Somea mtoto Suratu Fatiha mara 7 ndio kukuche mwende hospitali, my friend. Chwa, nikaombea mtoto, nikaombea mtoto, nikaombea mtoto, nikachukua maji, nikaomba huru, nikapuliza, nikapuliza, nikapuliza mara 7, nikapatia mtoto na kunywa. Mtoto na simama vizuri. Bahati nzuri tukaita gari hiyo usiku, sikutaka hata kujua. Tulienda hospitali ingine hata sijuangi inaitwa nini pale, tukapokelewa vizuri saa 9 ya usiku. Mtoto akachomwa shindano. Asubuhi mtoto alikuwa mzuri akicheza akikula huko kwote. So hiyo ni kitu moja nililearn. Mpaka wa leo mimi mwenyewe hapa kwa Waiguru nikiumwa najisomeanga Suratu Fatiha, na ndio maana ninawaambia tujisomee, tujue. Sasa si unaona ukiwa mwanamke kama unajua, si unaona hiyo masaa yote nilipiga simu nikapigia wazazi usiku saa 9 usiku wamelala, unajua ni kustua wazazi eh? Nimepigia baba wa wenyewe, Kuna mahali inafikanga hata kama mliachana na mtu we ni mtoto mnaongeleshana. Si unaona hiyo yote unaweza hata ukavuruga marriage ya watu eh? Nikaambiwa venye nitafanya. Sasa kutoka hiyo siku mimi nilijua hata mtoto akikuwa mgonjwa mimi sipigii mtu simu, najua namsomea kwanza tu Suratu Fatiha kabla tuende hospitali. Juu kawaida Mwenyezi Mungu ametupatia pia uwezo wa kwenda hospitali tupimwe, hizo zote Mwenyezi Mungu amezijalia ziko. Kwa hivyo enda hospitali, fanya dua zako, ndio kila kitu kiwe sawa. Sawa. So ndio nawaambia wamama, hizi vitu ukijua ni bora zaidi. Unaweza kuwa wewe ni kamama kadogo, yani ka 20 years, 25 years, wewe ni kamama kadogo. Hebu imagine ukijua vitu kama hizi, by the time ufike age yetu, utakuwa umesaidia watu wangapi, pamoja na wewe kujisaidia, kusaidia familia yako, utakuwa umesaidia watu wengi na utapata faida, utalipwa na Mwenyezi Mungu juu ya kusaidia watu na matibabu, na wewe mwenyewe hautakuwa na stress. Ndoa yako itanawiri, watoto wako watakuwa vizuri, mtoto wako ni mwerevu shuleni, anaenda anatiwa kishetani huko cha kumpatia wasiwasi siku ya mtihani, mtoto anaanguka. Hii kitu mpaka mwalimu anashangaa, kwani siku ya mtihani ndio unaangukanga, hizi siku zingine uko vizuri? Hizi zote ni wasiwasi shetani anatutia kwa nyoyo zetu. Kwa hivyo guys, tujue namna ya venye tutaishi kwa hii dunia. Mungu alitupatia uwezo wa kufanya vitu zingine na uwezo ingine yenye hatuwezi, Mungu ndio tunamuomba atusaidie. Kwa hivyo jua kutumia mimea ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa mtu wa kutumia mimea ya Mwenyezi Mungu, mimea inapendanga mtu, na mimea ikikupenda itakufundisha vitu nyingi sana. Mimea itakufundisha vitu nyingi sana kwa maisha yako. Sawa, mbarikiwe na tutakuwa pamoja, tutakuwa tukilearn every day. Nitakuwa naangusha video kimoja kia maajabu. Kwa hivyo kama huja subscribe, subscribe, finya notification, like video, kuwa na subira. Kuwa na subira. Sawa? Na ukinitaka unaweza kuja TikTok, andika message hapo kwa nini?
Ninaangalianga message lakini nachukuanga zile message emergency. Juu siwezi nikachukua message yote. Sawa? Usikuje inbox uniulize story za misk. Sitakujibu juu sijui ni mahali utatoa misk. Sawa? Enda straight. Niambie shida yako, natoa salamu kwanza. Sasa poa, niko na hii shida, uanzie tu na hiyo shida. Nikiona ile shida uko nayo, naweza nika nini. Juu kuna watu wengine wanakuja inbox na mtu akwambii kitu, imagine. Una waste time yako, akwambii kitu, hata akwambii kitu. Mwingine ataingia inbox anitongoze, my friend. Eh? Sina hiyo saa. Mwingine ataingia ataniomba namba zangu tukue marafiki. Mimi marafiki si, mimi marafiki na hapana. Mimi sina hiyo muda. Hata ukisema ukuwe rafiki yangu sitai kuongelesha. Mimi sijui tutapatana wapi. Niko busy guys. Nikimaliza kazi ya Mwarabu na kuja hapa kwenyu nawafanyia na watafutia dawa. Eh? Labda tuonane huko kwa life nikiingia. Hata life siingiangi ni mara moja moja. Kwa hivyo ukipata hiyo chance ya kunipata, kuja straight away, niachie message yako. Usikuje kunitongoza mimi nyanya mzee. Usikuje kuniambia vitu zenye hazitasaidia. Hiyo kuna age ingine mtu akitoka ameshatoka. Kuja uniambie vitu zenye zinalingana na matibabu na nitakusaidia mahali naweza. Kama ni maombi tutaingia kwa maombi, tuombe na Mungu atatenda. Sawa, usichezee nafasi ukipata. Shukran. So guys, unaweza ichemsha hivyo ukaweka, hiyo ni black pepper, na unaweza weka ginger, ukaweka turmeric, oregano, alafu ikakuwa nzuri sana na ndimu.